Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako kipendacho cha Jukwaa la Wanazuoni. Kipindi hiki kinakujia kupitia Joy Gospel TV na kinarushwa kutoka studio namba 2 ambazo ziko Ubungo jijini Dar es Salaam, na studio namba 1 iko kule Zanzibar. Karibu sana katika kipindi hiki. Lengo la kipindi hiki hasa ni kusaidia mwili wa Kristo kuweza kupata uhakika na usahihi wa mafundisho kama Biblia inavyofundisha. Katika kipindi chetu hiki cha leo tutaendelea na mada ambayo leo itakuwa ni kipindi cha tatu, ambayo inahusu utatu wa Mungu tunayemwamini kama Kristo. Na mada yetu ilikuwa ni kwa mfano wa swali kwamba je, inawezekanaje Mungu kuwa mmoja lakini kuwa na nafsi tatu? Na pamoja nami katika studio hizi ni mwalimu wetu, Mwalimu Elingarami Mnisi, ambaye amekuwa akitoa mada hii kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, na leo ni kipindi cha tatu. Vipindi viwili vya kwanza tulijaribu kujenga msingi kwamba Mungu ni mmoja, lakini pia kuonyesha kwamba nafsi hizi tatu za Mungu huyu Yahwe ni nafsi tatu zinazojitegemea kabisa, ni watu watatu tofauti. Na katika kipindi cha kwanza tuliangalia sana kutoka katika Agano la Kale jinsi ambavyo linajenga hoja na kuthibitisha kwamba Mungu huyu nafsi zake tatu ni nafsi zinazojitegemea. Kipindi chetu cha pili tuliangalia kwa upana sana na kujenga hoja kama 7 karibu 8 kuthibitisha kwamba Agano Jipya nalo pia linaonyesha bila kigugumizi kwamba nafsi tatu za Mungu ni nafsi zinazojitegemea, kwa maana ya kwamba yupo Mungu Baba na ni Mungu kweli, yupo Mungu Mwana na ni Mungu kweli, yuko Mungu Roho Mtakatifu. Lakini katika vipindi vyetu viwili hivi tulikaa zaidi katika kuonyesha kwamba hawa ni watu watatu tofauti, yani nafsi tatu zinazojitegemea. Katika kipindi chetu cha leo tutaanza sasa kuangalia juu ya uungu wa kila nafsi. Na niseme tu kwamba kwa ujumla watu wengi hawana mashaka sana na uungu wa Mungu Baba, kwa sababu ndio picha ya watu wengi. Hata wale wanaofundisha nje ya kweli katika maana ya mafundisho potofu bado wanamtambua Mungu Baba kama Mungu. Na kwa hiyo swala hasa linalokuja kuleta utata ni juu ya uungu wa Mungu Mwana, yani Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, na uungu wa Roho Mtakatifu. Leo tutaanza kudadavua juu ya uungu wa Yesu Kristo. Na kwa ajili ya mada yetu nitamkaribisha mwalimu kuendelea, lakini kabla sijamkaribisha ninaomba tafadhali tuombe. Mungu Baba yetu, tunakubariki na kukushukuru kwa fursa hii ya leo tena ili kuweza kuendelea kupita katika neno lako, kuona kweli ya Biblia juu ya uungu wa Yesu Kristo. Basi Bwana, uelekeze masikio na mioyo ya wasikilizaji waweze kutulia katika neno kama tunavyozungumza, na pia tunaomba sisi tulio studio na hasa mwalimu wetu, muongoze Bwana Mtakatifu, mpake mafuta yako Bwana yatakayoweza kutosha kwa ajili ya kusaidia wengi ambao wanatusikiliza kutoka sehemu mbalimbali hapa duniani kupitia chombo hiki. Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako sasa tunapoanza, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Karibu sana Mwalimu Mnisi, na nikupongeze sana kwa kweli kwa vipindi viwili vilivyopita.
Asante sana, asante sana.
Nataka uamini kwamba hata wale ambao ni wanatheolojia walikuwa na vitu vingi vya kujifunza na kufaidi, kwa maana hasa wale wanaoamini kweli walikuwa wanajua, tunafahamu vizuri kwamba Mungu yupo mmoja, nafsi tatu, lakini kupita kwenye yale maandiko hatua kwa hatua, naamini imekuwa ni msaada mkubwa kwa wengi, na hasa wanaotaka kuwa watetezi wa kweli ya Injili.
Amen. Amen. Mtazamaji na msikilizaji wetu, kama alivyosema mtumishi wa Mungu Mchungaji Sengenge, mada yetu leo ni hii: Yesu ni Mungu kweli au mwanadamu? Yesu ni Mungu kweli au ni mwanadamu? Na hii ni mwendelezo wa dhana au kweli, niseme kweli, sio dhana, kweli ile ile. Na kwa kweli hata kihistoria mafundisho haya yamekuwa yakitokea hivyo. Baada ya kutokea waliopotosha wakasema kuna miungu watatu, tritheism, wakasahihishwa na yule aliyefikiri anasahihisha, kumbe akapotoa zaidi, yule Sabellius akasema hapana, sio miungu watatu, ni Mungu mmoja, lakini mmoja kwa maana ya Baba ndio huyo huyo Mwana na ndio huyo huyo Roho Mtakatifu. Baada ya upotofu huo kusahihishwa, kulitokea mtu mwingine anaitwa Arius, akasema Mungu Baba ndiye Mungu, lakini Yesu sio Mungu, Yesu ni kiumbe. Akasema Yesu amezaliwa, na kuna maandiko aliyoyapotoa. Na hii inaitwa aina mpya ya Unitarianism, ya kule kuamini kwamba Mungu mmoja bila kuwa na nafsi tatu. Ni aina nyingine, ni version nyingine. Kwa hiyo tutaangalia kwa swali hili, Yesu ni Mungu kweli au mwanadamu? Mtazamaji, naomba tuende pamoja katika somo hili. Nianze kwa kusema kwamba kumjua Yesu ni nani hasa ni msingi wa kwanza wa imani ya Ukristo wa kibiblia. Tunakutana na maneno haya au swali hili Yesu aliuliza kwenye kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 16 kuanzia mstari wa 13. Yesu aliuliza swali muhimu sana wanafunzi wake. Sura ya 16 kuanzia mstari wa 13. Biblia inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa nani? Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Yesu anauliza, watu huninena mimi nani? Na mpaka leo kama walivyotoa majibu tofauti tofauti, hata sasa unena kwa namna tofauti hiyo hiyo. Ukiangalia majibu yaliyotolewa unaweza ukayagawanya kwenye sehemu mbili. Wengine walisema Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine nani. Petro akasema, na Yesu anasema alisema kwa ufunuo wa Roho, sio kwa hivi hivi. Wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukigawanya majibu haya yote kwenye makundi mawili. Wengine walisema ni mwanadamu na Petro akasema ni Mungu. Hii Yohana Mbatizaji, Eliya, yote wanaweka kwenye kundi moja na kwamba huyu ni mwanadamu wa kawaida. Na Yesu na Petro alichosema kwa kweli ni Mungu. Tutaelewana taratibu. Mtazamaji, ufunuo wa Yesu Kristo tumesema ndio msingi wa imani ambayo kanisa limejengwa juu yake. Na anapouliza jina, anapouliza mimi ni nani au watu hunena mimi ni nani, ufunuo wake huo, ufunuo wa yeye ni nani, ndio msingi hasa, ndio msingi hasa wa imani. Yeye ni nani ndio msingi hasa wa imani. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 10 na 11, ni muombe rafiki yangu atusomee hapa.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 10 na 11 unasema, kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima naliweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ule ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Kwanza sura ya 3 10 na 11. Kumbe Yesu Kristo ndio msingi wa kanisa na umekwisha kuwekwa.
Na mwalimu, nafikiri mimi hapo kuna jambo la kusisitiza, kwa sababu watu wanaposema kirahisi kwamba Yesu Kristo sio Mungu hawaelewi kwamba actually wanaikana imani ya Kikristo.
Na Ni kumkana Yesu. Ni kumkana Yesu. Hilo actually hawa wanatimiza unabii ulionenwa na Petro kwamba siku za mwisho watakuja waalimu wa uongo wakimkana hata Bwana aliyewanunua. That is a very serious heresy. Na angalia mstari wa 10 anasema, mimi kwa kadiri ya hekima niliyopewa kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima. Maneno mkuu wa wajenzi mwenye hekima ni maneno yaliyofafanuliwa kutoka kwenye neno moja, architecton. Wewe ni mtaalamu wa masuala ya architect, ndio kwako hasa.
Ni kweli, ni kweli.
Architecton Kiyunani ndio limetupa neno architect kwa Kiingereza, yani msanifu majengo. Na Paulo anapojiita architect hapa, akijiita architect wa majengo haya, lakini wa jengo la Bwana, kanisa. Kwa nini? Kwa sababu yeye huduma yake ni ya kitume. As an apostle, ufunuo wa kitume ulipitia kwake. Na ufunuo huo ni nani? Yesu. Alipata kufunuliwa Yesu ni nani. Kwa mfano ukiangalia katika kitabu cha Wagalatia, Paulo mwenyewe anajieleza vizuri sana hapa. Sura ya kwanza na mstari wa 15 na 16.
Nitakusomea Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 15 na 16 wasema, lakini Mungu alinitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu.
Ndio. Angalia anasema aliyenitenga tangu tumboni mama yake. Huyu ni Paulo. Na anasema alipoona vyema kumdhihirisha mwanawe, alimfunua mwanawe ili akamhubiri. Na hapa anasema mwanawe maana yake mwana wa Mungu, sio?
Amen.
Lakini let's still go kwenye Waefeso sura ya 2. Tunazungumza habari za ule msingi tu. Mtume na ni muhimu tuweke sawa hapa, tutakuja wakati mwingine kwa mada nyingine. Mitume wanaoweka msingi hakuna leo. Hiyo ni kitu kingine ambacho hakieleweki. Mitume wapo lakini sio wanaoweka msingi. Kwa sababu msingi umekwisha wekwa, hauwezi kuwekwa tena.
Aha.
Maana
Kuna wengine wanaosema mitume ni muhimu, maana kanisa limejengwa katika mitume na manabii, maana ya mitume waliopo sasa.
ndilo andiko tunataka kusema kweli mitume ni wa muhimu, lakini hawaweki msingi leo, wana ministry tofauti.
Amina.
Kwenye Waefeso sura ya 2 ndiko tunakutana na hilo andiko ambalo limetafsiriwa vibaya. Waefeso sura ya 2 mstari wa 20.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 20 unasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Sasa msingi gani ule ambao umekwisha kuwekwa? Tumekwenda na ule msingi ambao umewekwa. Mitume walioweka msingi, mitume 12, mitume wale waliweka msingi na msingi. Tukija kwa somo hilo tutazungumza msingi gani uliwekwa. Ndio huu huu. Lakini Paulo aliweka msingi kwa mataifa, the same foundation. So ule tofauti wa Petro ni ule ule. Na ndio kitu ambacho Petro alikisema. Yaani kama huduma ya kitume ilipata ufunuo ule alipouliza wewe ni nani? Mimi ni nani? Wakasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Hii ni huduma ya kitume ilikuwa inazungumza. Huyo ni architecton alikuwa anazungumza kwamba huyu ni Mungu. Na kwa kweli najua haijawa clear bado, lakini itakuwa clear. Jina hii Kristo mwana wa Mungu aliye hai ni jina, lakini tujiulize kidogo, jina maana yake ni nini kibiblia? Jina, mtazamaji, ni ufunuo wa Mungu alivyo. Kwa mfano tunazungumza habari za majina ya Mungu, maana yake ni ufunuo wa alivyo. Unaposema Elohim, unamsema mwenye nguvu, muumbaji. Unaposema Yahweh, unasema mambo matatu. Unasema yeye anayeishi kwa nafsi yake, self-existent. Unazungumza yeye anayejifunua kwa watu wake. Unazungumza yeye aliye mwaminifu kwa maagano. Unazungumza tabia yake, hali tabia yake, attributes zake. Lakini unaposema Kristo mwana wa Mungu, una maana pia, tutaieleza hiyo maana, lakini kwanza tu establish ukweli huu kwamba maana inafunua tabia. Aliposema Kristo mwana wa Mungu alikuwa anafunua alivyo. Katika Kutoka kuna maandiko mengi kidogo hapa, lakini tuyasome kwa sababu tunataka kuweka msingi. Kutoka sura ya 33 mstari wa 18 mpaka 23.
Alafu sura ya inayofuata 34 mstari wa 6 mpaka wa 8 tunakutana na maneno haya. Mtumishi wa Mungu tusomee
Kutoka sura ya 33 mstari wa 18 unasema hivi: akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
wa 18.
Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Kisha itakuwa wakati utakapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana.
Ehe. Anamwambia kitu anachotaka Musa hapa kitu ni kumuona uso kabisa. Ameshaongea naye uso kwa uso lakini bila kumuona. Sasa anataka kumuona uso kabisa. Na anamwambia nionyeshe utukufu wako. Na utukufu, mtazamaji, utukufu wa Mungu ni ufunuo wa yeye Mungu alivyo. Ndio hasa tafsiri ya utukufu wa Mungu. Ile Shekinah glory tunayoiona kwenye vitabu vya Agano la Kale au kwenye Agano Jipya kama inavyoitwa doxa kwa Kiyunani. Doxa maana yake ni all that God is. Ni revelation ya Mungu mwenyewe katika ujumla wake.
Katika ujumla wake.
Katika ujumla wake. Kwa hiyo anamwambia uso hautaonekana, lakini nitalitangaza jina la Bwana. Hiyo ni muhimu sana kuelewa. Kwa lugha nyingine nitasema, nitakuambia nilivyo. Katika sura ya inayofuata 34 sasa mstari wa 6 mpaka wa 8 analitangaza jina la Bwana.
Ndiyo.
Maana anamwambia nitakuweka kwenye ufa, alafu nitapita. Alafu anatangaza jina la Bwana. Mstari wa 6 mpaka wa 8 pale anasema.
Mstari wa 6 mpaka wa 8 sura ya 34 kitabu cha Kutoka. Bwana akapita mbele yake.
Samahani, anzia mstari wa 5.
Nitaanzia mstari wa 5. Bwana akashuka ndani ya lile wingu akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Kitu alichofanya Bwana ni nini? Ni kutangaza alivyo. Na ndicho alichokiita kutangaza jina la Bwana. Kwa hii yote ni jina lake. Anaposema Bwana, Bwana mwenye huruma, ni jina lake. Na jina ni nini? Ni vile alivyo. Hapa tulikuwa nataka kuweka msingi tu wa kuonesha kwamba jina la Yesu ni vile alivyo. Na utaona hata alipopewa jina, malaika alisema utamuita jina lake Yesu, maana ndiye atakayeokoa na watu wake na dhambi zao. Kwa nini? Kwa kuwa Yesu maana yake Mwokozi. Kwa jina linazungumza alivyo hasa. Jina linazungumza alivyo. Sasa Petro alipomwambia kwa msingi huu, Petro alipomwambia wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai, alitaja jina la Yesu kwamba ni Mungu. Kwa nini nasema ni Mungu? Kwa sababu aliposema mwana wa Mungu, tafsiri ya mwana wa Mungu ni Mungu. Sio kama Yesu anaitwa mwana pekee wa Mungu, tofauti na sisi ni wana wa Mungu sisi pia kwa yeye, lakini yeye ni mwana pekee wa Mungu. Na Wayahudi walimuelewa aliposema yeye ni mwana wa Mungu, walimuelewa kwamba ana maana ya Mungu. Ndio maana walisema unakufuru. Ngoja tuangalie maandiko kidogo hapa ili tuelewe wale walioambiwa ni mwana wa Mungu walielewaje. Katika Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 18 mpaka 17 mpaka 18.
Injili ya Yohana mlango wa 5 mstari wa 17 na wa 18.
7.
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato.
Tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu.
Kumbe Wayahudi.
Basi Yesu akajibu akawaambia, amin amin nawaambia. Anaendelea na maneno mengine.
Kwa hiyo kumbe Wayahudi unapowaambia ni mwana wa Mungu, anasema umejifanya sawa na nani?
Ndio, na Mungu.
Ndivyo walivyoelewa, ndio maana ya mwana wa Mungu. Lakini tuangalie fungu lingine la maandiko kuona, maana tunapotafsiri maandiko ni vizuri tuelewe aliyesema alikusudia nini kwa wale watu wa kwanza, na wale watu wa kwanza walielewa nini. Sio atupeleke maana yetu sisi kwenye maandiko.
Ni sawa kabisa, yaani ni sawa kabisa. Na mchungaji, hilo ni kosa kubwa sana, na hasa watu wanapojadili masomo ambayo yana shida kuelewa moja kwa moja, kwa sababu yanataka mtu uelewe picha nzima ya Biblia inasemaje kuhusu kitu fulani.
Yes. Yeah.
Huwa mara nyingi ni rahisi sana kuchomeka mawazo yetu sisi badala ya kuiuliza Biblia inasemaje kuhusu.
Mawazo yetu sisi. Inasema nini?
Mpendwa mtazamaji, kazi ya jukwaa hili la wanazuoni ni kuleta Biblia inasemaje, na ndio mwalimu jinsi anachokifanya, anatuletea andiko lingine,
Inasemaje? Yes. Yeah. Sura ya 10 Yohana ile ile mstari wa 27 mpaka 38.
Yohana sura ya mstari wa 27 na 28, Yohana sura ya 10 na mstari wa 27 tutasoma mpaka mstari wa 38.
Mpaka 38.
Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu umoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe, tu umoja.
Angalia, hakusema tu mmoja, tu mmoja. Sio wale wale.
Sisi tu umoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kama sizitendi kazi za Baba yangu, msiniamini, lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba.
Kumbe aliposema mimi ni mwana wa Mungu, wao walielewa kwamba wajifanya u nani? Mungu.
Umungu.
Kwa hiyo, kwa maana hiyo hiyo, Petro anaposema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, maana yake alikuwa anasema huyu ni Mungu.
Mungu.
Ndio maana tunasema jina linafunua alivyo. Na kwa kweli Injili ya Yohana hii, mwalimu mchungaji, inatuonyesha ya kwamba hata maana hapa Yesu anasema kama mniamini mimi, mniamini kwa sababu zile kazi. Hizi kazi zimewekwa pale makusudi kumfunua. Yohana anaeleza miujiza kadha wa kadha aliyoitenda. Na ukija kwenye sura ya 20 anapotakaribia kumaliza kitabu chake na mstari ule wa 30 na 31, anaonyesha kwamba zile kazi ambazo Yesu alizifanya, kwa lugha nyingine ile miujiza aliyoifanya ilikuwa inatangaza alivyo, ilikuwa inatangaza jina lake. Walipaswa ili wapate, lengo ilikuwa ni kuwafanya waliamini jina lake.
Ngoja nisome mistari hiyo. Yohana 20 mstari wa 30 na 31 anasema, basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Kumbe hivi vitabu havikuandikwa tu kama stories, sio hadithi, zina lengo. Yohana anatuambia injili yake aliyoiandika, na Yohana ndiye mtu pekee katika Biblia aliyesema sana uungu wa Yesu kuliko mtu mwingine, kuliko wote wengine. Ndivyo anavyoanza kwenye Injili, ndivyo anavyoanza kwenye waraka wake wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa 14 anasema Neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake kama na utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Injili imejaa Yesu kama Mungu, Yesu kama Mungu. Na kama tulivyosema, maneno mwana wa Mungu linamaanisha ya Mungu kama ni Mungu. Sio mwana wa Mungu kama mimi nilivyo kwake. Yeye ni mwana pekee wa Mungu. Na anasema Injili, ishara hizi ameziandika ili kwa hizo tupate kuamini jina pekee la mwana wa Mungu, na kwa kuliamini jina lake tupate uzima. Na ndio maana tunasema kumkana Yesu kwamba si Mungu, kusema si Mungu ni kukataa msingi ambao kwao tunaokolewa. Maana kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Jina la Bwana huyu Yesu mwana wa Mungu. Kwenye zile Injili, kwenye zile nyaraka alisema sana, kila aamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kukaa ndani yake, Mungu kukaa ndani yake, naye ukaa ndani ya Mungu. Lakini akasema pia amkanaye mwana hana baba. Yaani huwezi kusema mimi namuamini sana Mungu Baba lakini simuamini Yesu Kristo mwanawe alafu bado ukawa na baba. That's impossible. Lakini twende kidogo mbele katika hili, katika kuestablish kweli tu, watu huokoka kwa kuliamini jina la mwana wa Mungu.
Amen.
Katika context hii ya kwamba mwana wa Mungu maana yake nani? Ni Mungu.
Yesu Kristo ni Mungu.
Angekuwa mwanadamu wa kawaida asingetosha kutuokoa. Hilo ni jambo ambalo tutakuja kulizungumza baadaye. Angalia Bwana Yesu anavyozungumza ya kwamba kwenye maandiko. Yesu, hii ni maneno ya Yesu mwenyewe kwenye Injili ya Yohana hii sura ya 3 mstari wa 18, 16 mpaka 18.
Ni mstari ule unaopendwa na watu wengi sana. Tusome kama ulivyo, Yohana 3:16 mpaka 18.
Mpaka 18.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye, yaani Yesu, hahukumiwi. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Anapenda nisisitize jina la mwana pekee ambayo tumesema mwana pekee wa Mungu.
Wow. Pekee wa Mungu
Ukisema mwana wa Mungu maana yake nini?
ni Mungu.
Ni Mungu. Lakini tuangalie kabla tujaondoka hapa, tuende kwenye waraka kwa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 23.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 na mstari wa 3.
Mstari wa 23.
Mstari wa 23. Mstari wa 23, mchungaji, unasema, na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri.
Kukataa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu maana yake kukataa ni Mungu, ni kukataa amri basic inayotuokoa.
Unajua mchungaji, niseme neno moja kwa sababu jambo hili ni kubwa, ni kubwa sana. Wako wengi wa Kristo wanaoamini kwa sababu wameokolewa na wanaamini kwamba Yesu Kristo ni Mungu, lakini wanaamini ni Mungu daraja la pili baada ya Mungu Baba. Na wakisikia watu wanaosema Yesu Kristo sio Mungu, hawapendi kwa sababu wanaamini ni Mungu, lakini hawana nguvu ya kuweza kujenga hoja ya kusema kwa nini tunasema Yesu Kristo ni Mungu. Na wengi wanatumia andiko la Yohana 1:1 sana kusema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ni Mungu.
Kumbe kuna amri kabisa kutoka kwa Mungu katika maandiko ambayo inatulazimisha au inatufanya sisi tuelewe. Ukisha toka kwenye imani ya kwamba Yesu ni Mungu, umemkana Kristo au umekana Ukristo, umekana imani.
Umekana imani. Umekana imani. Na kwa kweli mchungaji, kama unavyosema, Wakristo wengi wanaamini bila kuwa na msingi wa kutosha. Ndio maana tunataka kujifunza tuelewe. Lakini pia wako upande wa pili wanasema Yesu ni mwana wa Mungu kabisa. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, lakini maana yao ni tofauti. Ndio maana nimekuwa nikisisitiza, unaposema mwana wa Mungu maana yake kibiblia ni kusema ni Mungu.
Ni sawa kabisa.
Tumewasikia wakisema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai, lakini mwana wa Mungu kama mimi na wewe tulivyo. No way. Sisi tumekuwa ndugu zake kweli, lakini yeye ana klasi ya umwana wa tofauti kabisa. Tofauti kabisa. Lakini twende kwenye huu utata wa mada Hii unatokea wapi na huu upotofu unatokea? Kwa nini watu wanapata shida kuona Yesu ni Mungu? Na tutakavyoona mtazamaji, tutakupa maandiko hapa. Sio kama wanavyosema Yesu ni mwanga Mungu daraja la ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Hilo ni ngumu sana watu kupokea, lakini ni kweli. Na kama tunataka kuamini Biblia, kaa hapo tulia, tutakuonesha maandiko.
Amen.
Lakini kwa nini watu wanapata tabu? Inatokea wanapata tabu kwa sababu ya mambo kadha wa kadha. Madai kwamba Yesu anaonekana kuwa sifa na sifa za mwanadamu halisi na mipaka ya kibinadamu. Hiyo ndio wanayosema. Na wanaosema Yesu sio Mungu ndio mambo wanayowakazia hayo. Nimeainisha machache na mambo kama 8 nitayataja kwa haraka. Kuna kila moja lina maandiko. Alizaliwa na mwanamke, maandiko yanatufundisha kwenye Mathayo 1:18 mpaka 25. Alizaliwa na mwanamke anaitwa nani? Mariamu. Alichoka kwenye Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 6. Yesu kwenye kisima pale Samaria alikaa vivi hivi akawa amechoka na safari yake. Sasa anasema Mungu gani anachoka? Mbona kwenye Isaya anasema hachoki wala hasinzii? Huyu siye Mungu, ndivyo wanavyodai watu. Lakini alisikia njaa kwenye Yohana pale kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndio.
Alifunga siku 40, maandiko yanasema mwisho akasikia.
Sikia njaa.
Sasa Mungu gani anasikia njaa wanasema. Lakini pia alikuwa yani he grew up, alikuwa na maandiko yanasema akaendelea katika hekima na kimo. Sasa wanasema Mungu anawezaje kukua tena katika hekima? Kuna wakati alikuwa na hekima kidogo alafu akawa nayo kubwa. Hii lazima wanasema lazima sio Mungu hii. Na hivyo tunaona kwenye Luka sura ya 2 mstari wa 52. Msikilizaji, haya tutakuja kuyaeleza, tutakuja kuyajibu kwa nini hizi limitations za kibinadamu zipo na jinsi ambavyo na ukweli wa kwamba akiwa mwanadamu kweli alikuwa bado Mungu kweli. Hatusemi hakuwa mwanadamu, alikuwa mwanadamu, na maandiko yanasema mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo.
Mwanadamu Yesu Kristo.
Ndiyo alikuwa mwanadamu, lakini all the way akiwa mwanadamu bado ni Mungu kweli. Lakini tuendelee kuangalia kwa nini watu hujenga hoja kwenye hupata tabu kuelewa. Kwa habari ya siku ya kuja kwake, kwa mfano tunasoma alisema hata malaika walio mbinguni hawajui wala mwana ila Baba. Hii ni Mathayo 24:36. Sasa Mungu ambaye hajui hii siku anakuja ni Mungu wa namna gani? Huyu sio Mungu, bila shaka ni Baba, ndio Mungu peke yake, ndivyo wanavyosema. Lakini aliomba kwa Mungu Baba. Tena wakati mwingine aliomba maombi ya kama vile amekata tamaa hivi kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Mbona umeniacha?
Of course haikuwa kukata tamaa tena, alikuwa anatimiza andiko.
Amina.
Lakini yeye mwenyewe wanasema mbona alisema mwana hawezi kutenda neno mwenyewe isipokuwa neno limuona Baba analitenda, katika Yohana 5:19 na 8 alikufa akazikwa. Na maandiko yako mengi.
Mchungaji, nikueleze kisa kimoja cha kweli. Kuna mzee mmoja namfahamu, sasa hivi amepumzika katika Bwana. Alikuwa na katoto kake kidogo kasichana. Sasa siku moja kakamuuliza tu, hivi baba, kule kanisani wametufundisha kwamba Yesu ni Mungu. Kweli Yesu ni Mungu? Akamwambia ni kweli ni Mungu. Yeye unajua ni mtoto, kwa hiyo unamjibu tu. Kakatoka kakaenda kucheza. Baada ya dakika chache kakarudi tena. Kamuuliza, baba, hivi Yesu alikufa? Akamwambia, mwanangu aliteswa, akafa kwa ajili ya dhambi zetu, akafa kabisa, yeye akafa. Basi akambandika sasa swali ambalo actually ndio lilikuwa la msingi. Akamuuliza, baba, Mungu anakufa?
Hapo sasa.
Sasa unaweza ukaona kwamba hata watoto wadogo linaweza tayari likawatatiza kwa sababu wanatumia reasoning kwamba sasa kama Mungu alikufa, huyu ni Mungu kweli?
Reasoning. Yeah. Mungu gani anakufa?
Na nafurahi kwa sababu umeleta kama pointi ya 8.
Yeah. Lakini hilo ni hizo hapo tulikuwa tunazungumza habari za sifa za kibinadamu. Kuna jambo lingine ambalo shule hii ya mawazo inasema Yesu si Mungu imesimama nalo. Kwenye Kutoka sura ya kwanza, mchungaji niombe nisomee, sio Kutoka, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 15.
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 13.
Na 3, wa 13 mpaka 15.
Wa 13 mpaka okay.
Hasa wa 15, lakini anza 13 ili tupate picha.
Nitaanzia wa 13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Sasa haya maneno mawili, mfano wa Mungu asiyeonekana moja, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, ndio uliomfanya huyu Askofu Arius wa Alexandrian School of Theology kule Misri karne ya 4 kusema kwamba angalia, Yesu ni kiumbe. Kwanza anaitwa mfano wa Mungu asiyeonekana. Kwa hiyo anasema sio Mungu hasa, ila ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Akatafsiri hivyo. Alafu akasema mzaliwa wa kwanza wa viumbe, yaani ni mmoja wa viumbe, lakini yeye ni wa kwanza kuzaliwa. Ndivyo alivyotafsiri. Hapa kukatengenezwa hiki kitu kinaitwa Arianism. Arianism.
Arianism. Ndiyo,
Kwa sababu inatokana na Arius.
ni sawa kabisa,
Na hii alifundisha huyu Askofu Arius wa Alexandria kule Misri, ikapata nguvu sana karne ya 4 sana. Watu wakaamini kabisa Mungu Baba ndiye Mungu. Yesu ni mfano wa Mungu huyo asiyeonekana, na kati ya viumbe wote yeye ndiye kwanza, ndio wa kwanza kuzaliwa. Maana tu mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
vyote.
Wakajenga fundisho hapa. Tatizo la kuchukua fundisho mstari mmoja na kujengea fundisho.
Mstari mmoja ndio fundisho.
Na of course ulipingwa baadaye kwenye tamko lile la Nikea mwaka wa 325 na likafutika, likatokea, likafutika, likatokea, limekuwa likifutika, likatokea, na sasa limetokea tena.
Na mchungaji, niseme tu kwamba kweli uwezekano wa kutokea na kufutika na kuendelea kutokea mpaka mwisho ni mkubwa, kwa sababu mtu yote akitaka kutumia akili kufikiria kwamba Yesu ni mwanadamu, ni kiumbe, ina appeal zaidi kwa akili na falsafa kuliko ukweli wenyewe katika maana ya imani.
Sasa mkubwa. Sawa sawa. Yeah. Yeah. Na umetaja neno falsafa, umenikumbusha kitu. Unajua ile shule ya theolojia ya Alexandria, unakumbuka wewe mchungaji, ilichanganya Platonism, falsafa ya Plato ya Kigiriki na theology.
Ndio ya Kigiriki. Ni sawa kabisa,
Kwa hiyo wali approach Biblia na mtazamo wa kifalsafa. Kwa hiyo wakatengeneza ile philosophical theology ambayo badala ya kuuliza kwa kina na kwa unyenyekevu kwamba Biblia yenyewe inasema nini kuhusu kweli fulani, inatazama Biblia juu juu, alafu ina reason kwamba maana yake ni hii.
ni sawa kabisa.
Sasa Yesu kwa sababu ametembea duniani kama mwanadamu, amezaliwa na mwanamke, amekufa, alafu swala la kufufuka sio wote wanaamini, unajua.
Ni kweli, ni kweli, Masadukayo ni wengi.
Sio wote wanaamini. Sawa. Alafu ana sifa hizi, anasikia njaa na nini. Alafu tukija kutana na andiko kama hili sasa hapa, wana conclude kwamba hapana, Yesu sio Mungu, ni mfano wa Mungu ila sio Mungu. Naye ni kiumbe tena wa kwanza kabla ya viumbe wengine. Na wanasema hivyo, Arianism inasema hivyo. Yesu, Mungu alimuumba kwanza Yesu, alafu kupitia kwa Yesu sasa akaumba viumbe wengine. Unaona jinsi fundisho lilivyokaa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Lakini tutakuja kuyajibu haya yote. Kwanza tuzungumze isemavyo Biblia kuhusu uungu wa Yesu Kristo.
Amen,
Tutoe maandiko ya kibiblia kuhusiana na uungu wa Yesu Kristo, jinsi gani Yesu ni Mungu. Alafu tutarudi baadaye kujibu haya maswali. Hii nini maana yake hii kusema mzaliwa wa kwanza miongoni mwa viumbe, mfano wa Mungu asionekana, what does it mean?
amen.
Lakini tuanze na ukweli. Kuna mambo kadha wa kadha kama muda utakavyoturuhusu. La kwanza niseme Biblia ilitabiri kwamba Yesu atazaliwa na ni Mungu. Ilitabiri tangu mwanzo kwamba atakayezaliwa ni Mungu. Na hapa nataka kuzungumza, nakaa kwa Agano la Kale, nakaa kwa nakwenda kidogo kwa Isaya na nitakwenda kwa Nabii Daudi kwenye Zaburi. Isaya sura ya 7 mstari wa 14.
Isaya sura ya 7 mstari wa 14.
Na hii tutaisoma na Mathayo 1 mstari wa 18 mpaka 23. Maana ina tafsiri hiyo.
Mstari wa Isaya sura ya 7 mstari wa 14 unasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Imanueli.
Immanueli. Sasa tukiwa na hilo neno Immanueli, tuende na Mathayo 1:18 mpaka 23.
Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 23 unasema, Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Na Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Malaika hapa, haya ni maneno ya malaika.
Amen.
Anasema na Yusufu kwenye ndoto, na ananukuu maneno tuliyosoma kwa Isaya ambayo ni ishara. Bwana mwenyewe atakupa ishara kwamba bikira atachukua mimba. Maneno bikira atachukua mimba, maana yake mtoto huyo sio wa kibinadamu, baba hakuhusika.
Amina.
Yaani Mariamu hakukutana na Yusufu kimwili ikatokea mimba ya Yesu. Ni bikira huyu, mtu asimjua mume. Ndio maana hapa anasema ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Ni wakati ambapo neno alifanyika mwili kwenye tumbo la Mariamu.
Amina.
Lakini anasema jina lake ataitwa Imanueli, na ana tafsiri yake. Kwa Isaya hakutafsiri pale. Kwa sababu kwa nini?
Ni sawa kabisa.
Kwa sababu wale watu walioambiwa mara ya kwanza Isaya walielewa. That's what it means.
Sawa sawa kabisa.
Maana ni Kiebrania kile Imanueli. Kwa walielewa.
Mungu pamoja nasi.
Yeah. Hapa anafafanua sasa in the New Testament, Mungu pamoja nasi. Kumbe Yesu anayekuja ni Mungu pamoja nasi. Huo ni unabii. Lakini sura ya 9 Isaya. Turudi tena kwa Isaya sura ya 9
Isaya sura ya 9 tunaanza na mstari wa 6.
mstari wa 6.
Maneno nayo haya maarufu, lakini leo tunayatazama ili kuestablish uungu wa Yesu katika unabii.
Sana.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Moja ya majina yake pale ni Mungu mwenye nguvu.
Mwenye nguvu.
Na nisisitize, sio Mungu mdogo, Mungu mwenye nguvu. Na in fact Waebrania, Wayahudi leo kama taifa hawaamini kwamba Yesu ni Kristo. Na haya ndio maandiko wanayakwepa kabisa. Miongoni mwa maandiko ambayo hawayaelewi ni haya, pamoja na Isaya 53.
Sawa kabisa.
Mungu, maana anatabiriwa kuzaliwa mtu ambaye anaitwa ni Mungu, Mungu mwenye nguvu. Lakini Daudi naye alitabiri kwa Roho Mtakatifu katika Zaburi ya 45 mstari wa 6 mpaka wa 7.
Zaburi ya 45 mstari wa 6 mpaka wa 7.
Mstari wa 6 mpaka 7. Na hiyo tutaisoma na Waebrania 1:6 7, 6 mpaka 8 inayofasiri.
Okay. Zaburi ya 45 mstari wa 6 na 7 unasoma, kiti chako cha enzi ee Mungu ni cha milele na milele, fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako.
Ukiishia hapa kwa Daudi hapa anaposema kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele, utafikiri mwanadamu anamwambia Mungu. Lakini ukija kwa Waebrania, hii ni commentary ya Roho Mtakatifu juu ya huu mstari, sura ya kwanza.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Ndio maana tunasema maandiko yanatakiwa kujifasiri yenyewe. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8.
Waebrania sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8 unasema hivi: hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
Amletapo.
Na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Ni nani anayesema haya maneno? Iko clear kwamba ni Mungu Baba, kwa sababu mstari wa kwanza, mstari wa 5 hapo juu anasema, kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, na tena mimi nitakuwa kwake baba na yeye atakuwa kwangu mwana.
Haya kabisa.
Huyu ni baba anazungumza habari za mwanae. Anasema hata amletapo mzaliwa wa kwanza. Nani anamleta mzaliwa wa kwanza ulimwenguni? Baba anamleta, yeah.
Ni yeye Mungu Baba mzaliwa wa kwanza.
Na anamwambia Mungu Baba anamwambia Yesu ya kwamba kwanza na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Na mnakumbuka Yesu alipozaliwa, mtazamaji unakumbuka Yesu alipozaliwa kulikuwa na malaika pale wakifanya sifa kwa Mungu.
Amen.
Na kumbe ilikuwa ni agizo la Mungu Baba kwamba wamsujudu malaika wangapi? Wote. Kwa nini wamsujudu? Kwa sababu ni Mungu. Mungu ndiye anayesujudiwa. Alafu akasema, lakini alafu anatofautisha lengo lake. Unajua kitabu cha Waebrania kinaitwa ni kitabu cha mlinganisho. Na neno la ufunguo kwenye kitabu cha Waebrania ni neno bora. Linatajwa mara nyingi sana. Amefanyika bora kuliko malaika, bora kuliko Musa, bora kuliko na agano lile la sasa ni bora kuliko ya huu ndio ufunguo.
Agano bora kuliko bora kuliko.
Na hapa anasema anamlinganisha Yesu na malaika. Maana tangu huko juu amesema ni kwa kadiri jina amefanyika bora kuliko malaika, mstari wa 4.
Amen.
Kwa kadiri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Yesu ana jina lililo tukufu kuliko malaika. Kwa neno nyingine, Yesu sio malaika. Turudi kwenye maana ya jina ya Kibiblia. Jina ni ufunuo wa mtu au wa mwenyewe alivyo. Yesu ni jina lililo kuu kuliko malaika kwa sababu yeye sio malaika.
Na nafikiri ni hapo kuna pointi ya msingi mchungaji, kwa sababu wale wanaosema Yesu ni kiumbe na kwa sababu aliumbwa kabla ya Adamu, maana yake wanadai kwamba ni malaika, ni moja katika ngazi za malaika, na kumbe yeye sio malaika.
And he is not. Anakataa kabisa hapa, anasema kwa habari za malaika asema afanyaye malaika zake kwa upepo, yani winds. Wingi wa upepo ni pepo, sio pepo kwa maana ya demons.
Sawa sawa kabisa.
Wengine wanasema demons.
Ndio.
Anasema na watumishi wake kwa miali ya moto. Lakini kwa habari za mwana anasema kiti chako cha enzi. Yesu anacho kiti chake cha enzi, maana yake ni mtawala huyu.
Amen.
Kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele.
Na anamtaja kama Mungu.
Kama Mungu anamtaja wazi, yeye Mungu anamuita mwanaye Mungu.
Mwita nini? Mungu.
Mimi na wewe ni nani tuseme sio Mungu? Mimi na wewe ni nani tuseme sio Mungu? Lakini
Na hilo kama ulivyosema ni msisitizo sasa, kwa sababu lilitoka kwa unabii kule kwa Isaya, na sasa Roho Mtakatifu, umesema ni commentary ya Roho Mtakatifu, anarudia kusisitiza kwamba hata Mungu amemwita Mungu.
yeah, kwa Isaya. Hii ni commentary ya Roho Mtakatifu. Mwanaye Mungu.
Amen.
Na anasema kiti chake cha enzi ni cha milele, ana ufalme usio na mwisho.
So powerful.
Very powerful. Lakini hiyo ni unabii. Tuje kwenye Agano Jipya lenyewe sasa. Na ni mengi sana. Nimechagua tu yale maandiko ambayo ni ya moja kwa moja.
Amen.
Yale ambayo yanamzungumza Yesu by inference nimeyaacha. Twende na yale ya moja kwa moja. Tunaanza na lile ambalo linafahamika sana. Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Ndiyo ambayo anasema hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Kwa maneno mengine Yesu ni muumbaji.
Amen.
Pasipo yeye hakuna kitu kilichoumbwa chochote. Mstari wa 14.
Mstari wa 14 sura hiyo hiyo ya kwanza inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Utukufu kama wa mwana pekee. Maneno pekee ni muhimu sana, ndio maana tunatofautisha kati ya uwana wa Yesu Kristo na uwana wetu sisi. Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Mstari wa 18.
Mstari wa 18 pale chini unasema, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana peke yake pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Yesu hapa anatajwa kama Mungu Mwana, anatajwa kabisa kama Mungu Mwana ambaye alikuwa kwenye kifua cha Baba. Huyu ndio aliyemdhihirisha Baba kwa watu. Twende kwenye sura ya 20.
Sura ya 20 ya Yohana.
Yohana, nilisema Yohana amezungumza sana habari za Yesu kama mwana, kama Mungu, kama Mungu.
Amen. Amen.
Sura ya 20 mstari wa 24 mpaka 29.
Sura ya 20 mstari wa 24 mpaka 29, maneno ya Mungu anasema, Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, itazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Unajua mchungaji, siku moja nilikutana na watu walifika nyumbani kwangu wa imani fulani, wakaniambia Yesu sio Mungu, ni kiumbe wa Mungu.
Ndio.
Nikamwambia mbona maandiko mengi sana kwenye nyaraka amesema yeye ni Mungu. Akasema au wamesema wao baadaye, lakini katika mitume wale 12 hakuna aliyemuita Mungu. Nikamwambia na nikikuonesha nikamuonesha ile andiko. Huyu ni Mathayo ni mmoja wa wale, huyu Tomaso ni mmoja wa wale 12.
Wapendwa wasikilizaji, labda nikope kutoka kwa mwalimu wetu hapo kusisitiza. Ukiwa ni Mkristo, tunasema kila wakati ni muhimu kusoma na kutunza maneno ya Mungu. Sio kwa ajili tu ya wewe mwenyewe kuelewa na kufunuliwa kupata ufunuo huo wa kuijua kweli, lakini kuna wakati unaweza ukajengewa hoja na ikakutikisa kama huna neno, lakini ukiwa nalo, hata kama mambo yakija, unajua maana neno ni upanga mkali sana ukatao kuwili. Pongezi sana mwalimu kwa jibu zuri.
Tomaso anasema Bwana wangu
Bwana wangu na Mungu wangu.
na Yesu hakukataa.
Ah, yes.
Yesu hakukataa. Lakini pia nimesema nimechagua maandiko ambayo moja kwa moja. Yako mengine, kwa mfano wakati nilipokuwa napaa, maandiko yanasema walimsujudu. Hata Mathayo anasema akaja kwao akasema nao wakamsujudu. Hakukataa. Kwa nini? Ni Mungu huyu. Huyu ni Mungu. Lakini tumesema yale moja kwa moja. Huyu ni Yohana. Twende kwa Mathayo, kwa Paulo, mwandishi wa nusu ya Agano Jipya.
Paulo katika sasa nyaraka.
Warumi sura ya 9
Warumi sura ya 9 mstari wa 3 mpaka wa 5 nasoma hivi: Kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharimishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana na ule utukufu wa maagano na maagano, na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
mstari wa 3 mpaka wa 5. Huyu Yesu ametajwa hiyo juu ya mambo mangapi?
Amina. Yote. Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina.
Amina.
Ni Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Okay.
Amina.
Timotheo wa kwanza sura ya 3. Tukimbia kidogo, muda wetu unakwenda.
Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 unasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Mstari wa 16.
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu ya katika utukufu.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Katika mwili.
Yesu ndiye huyo Mungu alidhihirishwa katika mwili, akapaa mbele ya watu, akaaminiwa ulimwenguni.
Amen.
Kwa huyu tatizo letu watazamaji, kama tulivyosema, tuna picha ya mwanadamu mmoja aliyezaliwa pale Israeli akatembea. Huyo ni alijishusha, kama tutakavyoona baadaye kipindi cha pili cha mfululizo huu. Ile sio hali yake halisi, alikuwa ameuvua tu utukufu wake. Lakini huyu ni Mungu anayehimidiwa milele, alidhihirishwa katika nini? Mwili. Lakini Tito anazungumza pia. Paulo anamwandikia Tito kwenye sura ya 2 na mstari wa 13.
Tito anazungumza katika mstari wa pili, mstari wa 3, sura ya pili mstari wa 3 wa 13.
Sura ya 3 wa 13.
Anasema, Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Tena anamtaja kabisa Kristo Yesu, sio tukafikiri ni mwingine.
Yes.
Kristo Yesu anamwita Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Yesu Mungu na Mwokozi wetu.
Ulisema kwa watu wanafikiri ni Mungu ndio, lakini wa daraja la pili. Hakuna Mungu wa daraja la pili. Mungu ni Mungu tu. Ni Mungu huyu mkuu na Mwokozi wetu.
Mwokozi wetu.
Lakini Mtume Yohana, huyu ni shahidi mwingine. Tumeona Yohana akisema kwenye Injili, tumemwona Paulo akizungumza kwenye Warumi, Timotheo na Tito.
Ndiyo.
Sasa turudi kwa Yohana tena kwenye waraka wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20.
Ndiyo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Huu mstari unazungumza na unasomeka hivi: nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Huyo mwanawe Yesu Kristo anaitwa ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Huyu Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Hapo mtazamaji, tumeangalia vifungu tu vya maandiko vichache, tumechagua vile vinavyosema moja kwa moja, lakini kwa maana ya kanuni ya kujenga fundisho tumepita yanayotakiwa. Maana maandiko yanasema kwa mashahidi wawili watatu kila neno lithibitike. Lakini hapa tumekupa vifungu vingi sana, zaidi ya vitatu, vingi sana vya maandiko vinavyomtaja Yesu moja kwa moja tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya kwamba yeye ni Mungu. Kwa msingi wa maandiko haya tu peke yake, hata kama tusingesema kitu kingine, hakuna mahali pa kutorokea uweze kusema Yesu si Mungu. Hakuna. Hakuna. Kama unamwamini Yesu wa Biblia, basi Yesu ni Mungu, tena Mungu mkuu. Lakini tukirudi tutazungumza habari za jinsi huyu mwana alivyo, huyu Mungu alivyokuwepo, alivyokuwa kabla ya kuja duniani, umilele, alivyokuja duniani na alivyoondoka duniani, hali yake alivyo baada ya kuondoka duniani. Tutazungumza sifa zake, sifa tunazoziita sifa za omni qualities. Anajua yote, anaweza yote, na kwa nini siku za mwili wake ndio alionekana mwanadamu wa kawaida, ni kwa nini? Tutazungumza. Na pia tutazungumza nini maana ya mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, ili kuondoa hayo matatizo yaliyompelekea Arius kuleta upotofu ambao sasa nao unazaliwa tena. Na pengine mtazamaji, hali hiyo iwe na kusumbua na wewe. Lakini kabla ya kumaliza, yumkini umetusikiliza unataka kumpa Yesu huyu maisha yako. Huyu Yesu anatosha kabisa kutuokoa. Na ndio maana ni Mwokozi, ndio maana ni Mungu, kwa sababu anao uwezo wa kutosha kabisa kutuokoa. Angekuwa mwanadamu wa kawaida, damu yake ingekuwa dhaifu kama yetu, isingetosha kutuokoa. Tutazungumza hayo zaidi kipindi kijacho. Lakini kama unataka kumpa Yesu maisha yako, utafanya vyema. Sema pamoja nami kutoka moyoni mwako sala hii. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Mimi ni mwenye dhambi, siwezi kujiokoa mwenyewe, lakini wewe ndiwe Mwokozi.
Mimi ni mwenye dhambi, siwezi kujiokoa mwenyewe, lakini wewe ndiwe Mwokozi.
Ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu, ukafufuka ili nikubaliwe na Mungu.
Ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu, ukafufuka ili nikubaliwe na Mungu.
Basi nakupokea sasa, nioshe dhambi zangu kwa damu yako.
Basi nakupokea sasa, nioshe dhambi zangu kwa damu yako.
Asante kwa kuniokoa.
Asante kwa kuniokoa, nipe kuendelea mbele hata niufike ufalme wako wa mbinguni.
Nipe kuendelea mbele hata niufike ufalme wako wa mbinguni. Amen.
Amen.
Mungu akubariki. Tuonane kipindi kijacho.
Ni kushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kwa muda huu wote, na endelea kufurahia vipindi vya Joy Gospel TV ambavyo vinapatikana katika mitandao ya jamii, lakini hasa katika other channels za Azam TV. Na niseme tena kwamba kipindi hiki kinakuwepo kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 usiku, na si kingine, kina jina maarufu la Jukwaa la Wanazuoni. Maana hapa hatufanyi ku show off uelewa. Hapa tunajitahidi kwa neema ya Mungu kutetea imani na mafundisho sahihi ya imani ya Kikristo. Nikutakie usiku mwema na hadi juma lijalo. Mimi niliyekuwa ninaongoza kipindi hiki kama facilitator naitwa Mchungaji Engineer Ray Sengenge, na pamoja nami tulikuwa na mchungaji Elingarami Munisi, na ni kutakia usiku mwema na Mungu akubariki sana.